Kwanza kwa ushindi.
Tunashukuru Mungu.
Hivi ushindi wa leo unauzungumziaje?
Mimi nauzungumzia ni mzuri tu. Hauna shida. Sasa unajua tena timu yenyewe ile. Tumepambana, tumefikia, tumepata goli moja, tunashukuru Mungu.
Mechi inayofuatia unadhani mnaweza mkapata ushindi ugenini?
Haya ya Mwenyezi Mungu, tunamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tunaweza tukapata ushindi au tusipate. Hayo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Mchezaji gani amekukosha sana hii leo?
Alionikosha ni Sako. Sako ndio alionikosha.
Sako. Tarehe 30 kuna mchezo dhidi ya Yanga. Kwa performance ambayo mmeonyesha hii leo, mwananchi atakufa kabisa.
Atakufa sana tu.
Umhofi yule mshikaji yule wa mbele.
Huyo Mayele. Mayele ana nini yule? Jina tu Mayele, Mayele. Tutashinda sana tu.
Hauja kukaa peke yako ndani na ukaanza kupiga piga mkono mara tatu.
Nipige makelele au mikono ya nini? Sisi Simba tuna nguvu. Tunapambana. Sisi ni watu wa kimataifa bwana. Haturudi nyuma, tunasonga mbele.
Hivi kwa mfano nikikuuliza Ahmed na Haji Manara nani msemaji bora sasa hivi?
Ni Mohamed. Tena ni msemaji bora kabisa, tena anahamasisha. Anapambana na timu yake. Kwanza hana maringo. Ukimwita Ahmed yani hana maringo. Yaani yeye popote anatembea, hata kumuita yeye, yani haringi.
Haji Manara mmemsahau kabisa.
Tumemsahau huyo wa kutupwa huyo. Kwanza yani yule mimi yani simtaki hata kumuona. Laiti mimi ningelikuwa nina sumu au nina silaha, ningemuua angekufa. Habari ndio hiyo, simpendi, simtaki hata kumuona machoni mwangu. Habari ndio hiyo.